Pengine kwa mkazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet au Nandi, unapowatizama hawa ni viongozi kutoka maeneo niliyoyataja, utadhani ni mkutano wa baraza ambao pia umejumuisha hadi meya, lakini la, umenoa, kwani hawa wameamua kurudi shule na hivi sasa wanafanya mtihani kuhusu kozi ya uongozi wa kaunti kwa hisani ya chuo kikuu cha JKUAT na muungano wa halmashauri ya serikali za wilaya.
We realized that we need to build the skills, the capacity for them to be able to handle what was being done by the central government.
Huu ukiwa mtihani wa aina yake kwa meya wa Iten Mary Ruto aliye na miaka 70, akiwa na matumaini atafanya kazi kwa uadilifu zaidi kwa wakazi wa Iten. Huku wakiwa ni wenye wingi wa matumaini, wanafuraha kwamba sasa wanaielewa katiba vilivyo, na pindi watakapokamilisha mtihani huu basi masuala ya kaunti hayatawatia tumbo joto.
I have confidence that most of this class will move on to the degree, some to the diploma, and I'm very sure many of us are going to acquire their master's degree in JKUAT.
Japo walikana madai kwamba huenda wanaongeza masomo ili waweze kuwa katika kinyang'anyiro wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Not that we want to pass the exam for those that we go for elective positions. Most of the students here have even master's degrees, but they have decided to take county governance because most of the people, it's a new curriculum, and most of us are eager to learn about county governance, which are coming back in place soon.
Na wanapokamilisha mtihani huu, wana matumaini kwamba wakati wao hukupotea bure na matunda yake yataonekana. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.